Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Unasomea wapi? Course gani? Na miaka?
Okay, my name is Sharon Nyakundi.
Yes.
I'm 22 years old right now. Currently, I'm studying journalism and media studies. So, nasomea Kenya Coast.
Okay, kuna history ya ma sponsors in colleges, sponsors wa madem and then sponsors wa machali wenye wanaitwa maanti wa haria. Sijui kama umekuwa na experience na one of those.
Experience, personally mimi sijai kuwa na experience, but nishai kuwa na mabeshte washai encounter such things.
Oh. Na stori zao ziliendaje? Bado wako nao ma sponsors wao ama ilikuwa ngori?
Bado kuna masponsors wao juu like kuna mwingine ananiambia like ni kama they will end up into marriage. Unanielewa? Kama like the third wife hivi kitu kaa hiyo.
Oh. So wewe mwenyewe una support hii story ama haui support?
And the other way na support, ingine si support. Because inategemea ni nini inakupeleka hapo. Kitu ya kwanza, kuna wenye wanapelekwa na mapenzi. Unaelewa? Kuna wengine wanapenda people way older than them. Na kuna wengine wanapenda pesa. Sasa inategemea like hii situation ya huyu msichana ni nini nimemdrive hapo hivyo, ama mvulana nini nimemdrive hapo hivyo. Si ndio? Kuna hii kesi ya Wambui na nani na the girlfriend, no, sugar mommy. He was way older than the boy, si ndio? Kuna hizo cases ziko nyingi tu, like inategemea ni kama ni mapenzi ama ni pesa. So like I ain't judging anyone hapo hivyo.
So kwa students wa college unafikiria nini haswa inafanyanga waingie kwa hizi story za kuinvolve na
Moso venye nime statistics venye nimeangalia nime calculate like most of the students wanaingilia hizi mambo na masponyo ni juu ya peer pressure, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, like wanataka kucompete, nani ndo kusema. Unaona wasichana wanakuanga na hii issue like, oh, kuna hizi mambo na wasichana wanatembea in groups, kuna mwenye kusema juu mwenye kusema ni mwenye ana doo kuliko wengine. You get me? So like huyu ana strive akue kama huyu mwingine, akue na doo ndo akue kusema. So like they end up doing anything, hata kama ni kwenda kusleep na sponsors, as in hiyo kwenda kuhook up na sponsor, like they get that money wakuenda kusema kwa groups. There are these groups wasichana wanakuanga nazo. Like kama wewe kwenu like you are so down, hakuna ganji, so like utakuta feel ile pressure like I want to be like these chicks, I want to do this and this and this and this and this, pia uwe kwa hiyo group ya kwenye kusema. Yo, ndio hivyo sasa mtu ana end up kwa na sponsors ndio akue kwa hiyo group afit in hapo hivyo.
Na unaweza sema nini kuhusu admin kuaddress hizi administration za shule kuaddress hizi stories za masponsor?
As in saizi like unajua mtu akiwa college, akiwa university, watu wanachukuliwanga ni kama ni watu wazima.
Yeah.
So like they hate, yaani wanachukia hata sana kuongelea hii issue. Unajua hata pia some lecturers nani wanakuanga sponsors wa students kama hujaijua. Unakuta lecturer analipia student fees hivyo hivyo, inaendelea hivyo hivyo, like anakaa kambi anamsaidia, but si ati anamsaidia in a good way, like kuna ile benefit, unaelewa?
Yeah.
Yeye ana benefit in another way kwa huyo student aende naye hivyo, then the student ana benefit the other way to pesa, favors. So like they hate kuongelea hiyo issue kama administration, maanake hawataki kuonekana like oh, like wana criticize hao watu na yet wanakujanga pia they use those students in their own benefits. So they hate kuongelea hiyo issue.
So kama wewe rafiki yako angekuwa na sponsor na sponsor kisha mspoil uko na doa anakuja na kuspoil anakubuyia mavitu, unaweza kataza huyu dem achane na stories za kuwa na sponsor ama wewe unaweza endelea tu kujibamba naye tu?
Kitu ya kwanza nataka kukwambia ni you cannot advise a girl who is in love. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Walai.
That's it. Hiyo ni rule. Hata ukamwambia huu kijana ni mbaya, kama dem ako in love na huyu msee, either iko in love na pesa yake ama the physical way, lakini haezi hata kakusikiza. Hata ukamwambia this boy is so bad to you ama anakupiga, achana naye. But kama chick ako in love, hakuna venye utamwambia tuachane na hii ni mbaya. No, hapo hata mta argue na mnaweza kukosana, mnaweza pigana juu ya hiyo story. So like hakuna venye unaweza mwambia mtu.
Oh,
So like kama atakuuliza, ni wako, ni mwili yako natumia, ni pesa yako. Si mimi ndo nitafanya hizo vitu zote nitafanyiwa, nitaambiwa nifanye na huyo mtu. So inakuumia na wapi?
Pilipili iko shambani inakuwashia aje na huko niko shambani na huko huku, you see, it's so hard kunani like men unaweza mwambia ka follow, but msichana it's so hard kumwambia don't do this, don't do that.
Yeah.
Kwani nakuuliza, kwani nimetoka huko, nimetoka ukuja hapo lecture, kwani mamangu, you see? So huwezi mwambia kitu.
You understand that hizi relationship za vijana wa college na madem wa college kukuwa na masponsors haziishangi vizuri, si ndio?
Yep.
So kama wewe umekataza beshte yako fulani, tuseme yako na sponsor, like wewe ulijaribu tu kumkataza and then something bad happens to her, utatoka nje kumtetea ama tu utaacha tu hiyo story iende hivyo juu ulimkataza?
Wa hapo as in siwezi mtetea in another way juu nilishamwambia like this is bad. So like nitakaa hapo nitahukumika, yes, I'll feel bad about it, but there's nothing I can do about it juu nilishamwambia. Na pia as in kuhukumika, obviously nitahukumika, I feel bad, but siwezi ongea mbele za watu like ni kama like I was supporting her in that, you see. Parents wake utanichukulia na way like you knew everything about our girl, mbona hukutuambia? Why didn't you alarm anyone about it, you see? Nitaonekana kama the bad person. So like afadhali nijiekee, yes, I was with her, lakini nilimwambia this and this and this and this and this, wacha tu nijiekee juu I don't want kuonekana kama msichana mbaya. Pia nitaingizwa katika hiyo category yetu, mimi siko pamoja na yeye katika hiyo situation.
Okay, so tuseme, okay, najua kuna vijana wengi na wasichana, like the youth wengi wako involved na hii story. Na pia hawezi pata kila mtu akuambia hivyo. Wewe unaweza ambia aje tu advice, unaweza advice aje?
Advice naweza waambia, as in this life, so unaona hizi vidole haziko sawa.
Mhm. Yeah.
Kuna kubwa, kuna ndogo, so like ukijipata uko hapa hivi kwa hii ndogo, yani be contented na hii penye uko.
Mhm.
We fanya bidii, strive, like sahii niko early 20s, si ndio? Au wasee nimeenda kuapproach au baba wakubwa na vitambi, wakiwa age yangu they had nothing. Venye mimi niko sahii ndio hivyo walikuwa, they had nothing. So like nikifika age yao, like pia mimi naweza kuwa like somebody there. So like nisitake maisha ya haraka haraka na yet hao watu wenye na grow nao at my own age wako hivyo. So like these fingers are not the same. So like inavyozidi kukua, inavyozidi ku grow, you see. So like I have to be contented with what I have. Mimi najua ninafaa nifanye hivi, nafaa nisome, like niko shule. Like mzazi akinitumia hii inafaa nikuwe content, oh yeah, this is the hiyo ndio mzazi wangu ame nani amekuwa able kupata, so like nishukuru tu hivyo.
Okay, thank you for your time, Sharon.
Okay, welcome. Pleasure.
Combination ya sweat na tears 2020 venye nimeface my hell na fears as a glass to the sky, hip hip, then chase mkono left nikanyama then right.